Mayele Hilal lazima afe. Star kipenzi cha mashabiki wa Yanga Fiston Mayele amewahakikishia kwamba anawajua vizuri Al Hilal na iwe jua au mvua hawatoki kwa Mkapa Oktoba 8 mwaka huu. Mayele alisema kwamba Yanga inavyoipania mchezo wa hatua ya kwanza ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al Hilal ya Sudani na marudiano yatakayofanyika Oktoba 14 mwaka huu nchini Sudani. Aliongeza kwamba wanajua umuhimu wa mchezo huo na kila mchezaji ana kiu kubwa ya kuang'oa Hilal na kutinga hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika baada ya kuikosa muda mrefu. Alisema wachezaji, benchi la ufundi na viongozi wote wa Yanga mpango wao mkuu ni kuhakikisha wanashinda mechi ya nyumbani kwa Mkapa, akiamini itawapa mwanzo mzuri kabla ya mechi ya marudiano, huku akitumia msemo wa iwe mvua iwe jua. Na nukuu alichokizungumza: iwe mvua iwe jua, ushindi ni lazima katika mchezo wa nyumbani. Kwa upande wa timu tumejipanga na tunaendelea kujiweka vizuri zaidi na tunaamini hilo litatimia, kwani ni ndoto ya kila mchezaji kusonga mbele, alisema Mayele aliyefunga bao 6 hat-trick 2 kwenye mechi mbili za kwanza, Yanga ikiondosha Zalan ya Sudan Kusini kwa jumla mabao 9-0. Mayele pia ameeleza kuwafahamu vyema Al Hilal kuanzia kikosi chao kocha mkuu Florent Ibenge aliyewahi kumfundisha AS Vita na mashabiki wake, huku akiwatoa wasiwasi mashabiki wa Yanga juu ya mechi dhidi yao na kubwa zaidi akiwataka waje uwanjani siku ya mechi. Na nukuu alichokizungumza: nilifuatilia mechi yao ya kwanza dhidi ya St George ya Ethiopia, lakini pia nawajua baadhi ya watu ndani ya timu ile. Wako bora uwanjani, pia nje wana mashabiki wenye mzuka wa aina yake. Hivyo kama Yanga tukiungana tunaweza kuwashinda, alisema Mayele. Hilal ilitoa St George kwa sare ya mabao 2-2 ikiwa na faida ya bao 1 ugenini. Nikiendelea kunukuu alichokizungumza, anasema kwamba mashabiki kwetu ni mchezaji wa 12. Kila mwana Yanga siku hiyo aje uwanjani, watupe sapoti kwa kadri wanavyoweza, na sisi uwanjani tutakuwa tunapambana kuhakikisha tunawafurahisha na kutanguliza mguu mmoja mbele kabla ya marudiano, alisema Fiston Mayele. Mshambuliaji huyo mwenye mabao 3 hadi hivi sasa kwenye ligi kuu bara ndani ya mechi 4, ukiwa ni msimu wake wa pili baada ya uliopita kucheka na nyavu mara 16 nyuma ya kinara George Mpole wa Geita Gold aliyefunga 17. Ameelezea kasi yake ya upachikaji mabao kwenye ligi ya mabingwa Afrika na kueleza kama atapata nafasi atafunga sana. Na nukuu alichokizungumza: ujue ubora wangu unategemeana na ushirikiano mkubwa ninaopata kwa wachezaji wenzangu. Tuna timu nzuri, naamini na kama nitajitahidi kutumia vyema kila nafasi, timu itafikia malengo na mimi natimiza ndoto zangu, alisema Fiston Mayele. Kabla ya kuwavaa Hilal Oktoba 3 mwaka huu, itajitupa uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye mwendelezo wa ligi hiyo itakapovana na Ruvu Shooting. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha turn on all notification ili uweze kupata update mbalimbali za kimichezo. Nabi awaingiza chaka wa Sudani. Kocha mkuu wa Yanga Mtunisia Nasreddine Nabi amewaambia wapinzani wake Al Hilal ya Sudani wasifikirie kwamba atapanga kikosi na kutumia mfumo mbinu kama alizotumia dhidi ya Zalan FC, badala yake anakuja kivingine. Kauli hiyo ameitoa wakati Yanga ikiwa kambini ikijiandaa na mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al Hilal utakaopigwa Oktoba 8 mwaka huu kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Yanga imefanikiwa kufuzu hatua ya kwanza ya michuano hiyo baada ya kuiondosha Zalan ya Sudan Kusini kwa jumla mabao 9-0, huku mshambuliaji wa timu hiyo Mkongomani Fiston Mayele akipiga hat-trick 2. Akizungumza na Sport Extra, Nabi alisema wanayanga wasihofie kuelekea mchezo dhidi ya Al Hilal ya Sudani na wala wasiogopeshwe na ubora wa wapinzani wao hao. Nabi alisema katika michezo miwili dhidi ya Al Hilal Ataingia uwanjani tofauti na alivyocheza dhidi ya Zalan FC ili kuhakikisha anapata ushindi na kufuzu hatua ya makundi kwenye michuano hiyo inayosimamiwa na Shirikisho la Soka Afrika CAF. Aliongeza kuwa mashabiki wa timu hiyo watarajie kuona mabadiliko ya kikosi chake cha kwanza na aina ya soka atakalocheza baada ya kufanya maboresho katika baadhi ya sehemu ikiwemo safu ya ushambuliaji ambayo ilishindwa kutumia nafasi nyingi za kufunga licha ya kupata ushindi mnono dhidi ya Zalan. Na nukuu alichokizungumza: "Sina hofu yoyote kuelekea mchezo dhidi ya Al Hilal, sio kwamba na wadharau wapinzani wetu, hapana. Ni timu nzuri iliyofanya usajili mkubwa huku ikiongozwa na kocha wa viwango vya kufundisha soka Afrika ambaye ni Florent Ibenge. Ninaamini wapinzani wetu wametuona katika michezo miwili tuliyocheza ya hatua ya awali ya Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Zalan FC ambayo tuliwafunga mabao 9-0. Hivyo wameona udhaifu wetu, hivyo niwaambie kama kocha nimepanga kuingia uwanjani kucheza dhidi ya Al Hilal kitofauti kabisa kwa kubadili kikosi, kimbinu na aina ya mfumo nitakaotumia. Hiyo ni baada ya ongezeko la kiungo wetu mpya Tuisila Kisinda katika safu ya ushambuliaji. Ninaamini uwepo wake kutaimarisha kikosi changu na kupata matokeo mazuri na kufuzu hatua inayofuatia, alisema Nasreddine Nabi. Kabla ya kucheza na Yanga, Al Hilal inatarajiwa kwenda DR Congo kucheza mechi ya kirafiki dhidi ya TP Mazembe ikiwa ni sehemu ya kujiweka sawa. Ili wa kwanza kupata update zaidi za kimichezo, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment.